Mkandarasi huyu OK Electrical Service kwa wigo wa mradi ambao ni ndani ya kipindi cha miezi 18 au amehitimisha kazi hiyo, amekuwepo na changamoto. Moja, mkandarasi kuto kuonekana site. Pili, mkandarasi kuwa na viashiria vya kutokuwa na uwezo wa kufanya ile kazi au kutekeleza ile dhamana ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha hao wachimbaji wananufaika na nishati ya umeme katika maeneo yetu. Kuwa na uongozi hafifu wa usimamizi wa kazi yake. Ndiyo maana mpaka sasa tunazungumza takriban miezi 10 ya wigo wa muda wa mradi imeshapita, lakini ni asilimia 13 tu ya utekelezaji wa mradi huu imeweza kufikishwa. Sisi kama shirika kupitia mkoa wa Mara TANESCO, mimi ambaye nimekasimishwa dhamana ya kuongoza mkoa wa Mara upande wa upatikanaji wa nishati ya umeme na uhimilivu wake, changamoto hii tunaikabili na hatutokuwa tayari kwa vyovyote vile iwavyo kuona mkandarasi OK Electrical Service anakwamisha dhamira muhimu hii ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunachukua hatua stahiki za kuhakikisha mkandarasi anatekeleza mradi huu kama ilivyokusudiwa.
Haiwezekani kandarasi ana miezi 12 kati ya miezi 18 au amefanya asilimia 13. Lakini hapa injinia anatuambia inawezekana hata asilimia 13 za mazungumzo yake tu huenda hata hajafika asilimia 8. Hivi tunaendelea kwa naye akiwa anasubiri. Naomba kutoa hoja ya azimio. Naomba kutoa mapendekezo ya azimio kupitia mkutano huu. Injinia, hatumhitaji kandarasi huyo tena.
Lakini ndani ya yale madini maji yamejaa, haya makarasha hayasagi, kwa shughuli zimesimama. Ndugu mwandishi wa habari, ombi letu kwamba hatumhitaji mkandarasi aliyekuwepo, atuletee mkandarasi mwingine aweze kutusaidia kazi zetu ziendelee vizuri.
Hata kwenye maeneo haya ambayo tunasema kwamba anatuwekea miundombinu hajawahi kufika na haonekani. Kwa mfano mimi mwenyewe naweza kusema kwamba nina wiki 3 sijafanya kazi, hata na pamoja na kwamba umeme upo kwangu umeme upo, lakini na umeme nilionao ni mdogo, hautoshi. Ni kwamba serikali inahitaji pesa, na kama inahitaji pesa ina maana kwamba sisi tukifanya, tukinufaika sisi, na serikali ndio inaweza kupata kodi yake. Sasa kama serikali inatuletea mtu ambaye ni mjanja mjanja, tunaomba mjanja mjanja huyo aondolewe.
Siwezi kusema kutoka hewani, sijui aliongea nini wao kwenye kikao, mimi sikuwepo. Kwanza na nipe ripoti ya kikao, ndio nitakijibu kutoka hapo. Wewe ulikuwepo, mimi sikuwepo. Sasa nitajibu nini sasa kutoka hapo nicho kikao mimi? Mimi sikuwepo. Huwezi kubalance historia yako hiyo mpaka mimi niwepo pale nipate data ulichokiongea wewe ni kipi. Sio kupitia kwako wewe, kupitia kwa mwenyekiti wa wachimbaji au mwenyekiti wa madini wa mkoa, Regional Mineral Officer. Yeye ana ripoti ya mradi. Kwa hiyo nenda kwa TANESCO mkoa, ndio mwenye ripoti sahihi ya maendeleo ya mradi TANESCO mkoa wa Mara. Utakutana na meneja wa mkoa pale, atakupa ripoti sahihi yeye, na sio kutoka kwa mitaani.